Serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imeendelea kuwekeza katika sekta ya uchukuzi katika ujenzi wa barabara, madaraja, ujenzi wa reli ya kisasa na miundombinu mingine. Kwa mfano, nitaeleza kwa ufupi. Ujenzi wa reli ya kisasa kutoka Dar es Salaam imekamilika na imeanza kutoa huduma. Na huu ni mradi mkubwa wa kwanza katika taifa letu, mkubwa wa kimkakati. Dodoma hadi Mwanza ujenzi unaendelea. Tabora mpaka Kigoma ujenzi unaendelea. Ujenzi na ukarabati wa meli Ziwa Tanganyika, Ziwa Victoria na Ziwa Nyasa, ambako serikali imetenga takriban trilioni 1 katika ukarabati na ujenzi wa meli hizo. Ujenzi na upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Mtwara, Kisiwa Mgao, Bukoba, Mwanza, Mbamba Bay na maeneo mengine. Ujenzi na upanuzi wa viwanja vya ndege ambao unafanyika takribani katika nchi yote. Jana nilikuwa Mpanda, jengo la abiria limekamilika. Nilipita Rukwa, ujenzi kwa asilimia 40. Nilikuwa Mbeya, jengo la abiria limekamilika. Iringa, uwanja umekamilika. Mwanza, jengo la abiria linaanza kujengwa. Musoma, wakandarasi wako site, na maeneo mengine karibu viwanja vyote katika taifa hili. Uwekezaji huu unahitaji wataalamu watakaoendesha na kusimamia kwa ustadi miradi hii kwa ajili ya kukuza uchumi wa taifa letu. Tangu tumeanza utoaji wa huduma za usafiri wa abiria kwa kutumia reli ya SGR mwezi Juni 2024 hadi kufikia tarehe 30 Novemba 2024, idadi ya abiria waliosafirishwa imefikia milioni 1,100,000. Hii ni sawa na wastani wa abiria 7,000 mpaka 10,000 kwa siku moja. Haya ni mapinduzi makubwa katika sekta ya nchi yetu. Lakini pia shirika la reli, mabehewa 264 ya mizigo ya SGR kati ya mabehewa 1430 yaliyoagizwa yamekwisha wasili katika bandari ya Dar es Salaam. Hivyo tunatarajia kuanza usafirishaji wa mizigo kwa kutumia SGR kuanzia Dar es Salaam hadi Bai mwaka 2025. Napenda nitumie nafasi hii kuwasihi Watanzania kuilinda miundombinu yetu na kutoa taarifa kwa vyombo vinavyohusika pale watakapobaini kuna watu wanaoharibu na kuhujumu miundombinu ya reli yetu ambayo inajengwa kwa gharama kubwa. Na kama nilivyowahi kusema na huko mwaka jana, hii ndiyo nchi pekee inayojenga reli ndefu kuliko reli zote za kisasa barani Afrika, ikiwa nchi ya 5 duniani katika ujenzi wa reli ndefu ambayo inatumia umeme. Tuna kila sababu ya kumpongeza Daktari Samia na kujipongeza Watanzania kwa mapinduzi haya makubwa. Tulizoea huko nyuma mambo mazuri yapo kwa majirani zetu, leo yako Tanzania. Mwenyekiti wa baraza, ndugu wahitimu, mabibi na mabwana, kwa kutambua umuhimu kuwa na wataalamu wa kutosha katika sekta ya uchukuzi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan imenunua ndege 2 kwa ajili ya mafunzo ya marubani ya urubani, imenunua injini 2 kwa ajili ya mafunzo ya uhandisi wa ndege pamoja na mock-up kwa ajili ya mafunzo ya wahudumu wa ndani ya ndege, yani cabin crew. Kwa sababu huko nyuma mlikuwa mmehitaji vifaa vya kufundishia na kila wakati mlikuwa mkiandika kwenye risala, hatimaye maombi yenu yameweza kupokelewa. Aidha, serikali ilitoa ardhi katika eneo la uwanja wa ndege wa kimataifa Kilimanjaro, yani KIA, lenye ukubwa wa hekta 60. Ni matarajio yetu kuwa eneo hili litaendelezwa kwa ajili ya mafunzo ya taaluma za usafiri wa anga. Aidha, jitihada hizi za serikali zinafanyika ili kukiwezesha chuo kutoa elimu bora na kuandaa wataalamu wenye uwezo wa kutosha katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji wanaoweza kushindana ndani na nje ya nchi yetu. Pia napenda kutumia fursa hii kuwaahidi kuwa serikali itaendelea kukiwezesha chuo hiki ili kuhakikisha kuwa kinatimiza majukumu yake ya kuandaa wataalamu na kufanya tafiti na kutoa ushauri wa kitaalamu katika sekta ya uchukuzi kwa maendeleo ya taifa letu.
NIT, Excellence in Transport for Sustainable Economy.